Asante sana mtazamaji wa Dizzim Online, Dizzim TV popote pale ulipo. Mshikaji wako asiyependa upitwe na stori zote kali za Bongo na nje ya Bongo za kiburudani zaidi. Niko leo na wewe hapa kwa ajili ya kupatia kile ambacho ni exclusive interview story tu, mimi na mwana kati ya kizazi ambacho ni cha muziki wa trap kutoka Bongo Tanzania. Hapa ni Dizzim Online, Dizzim TV. Niko na The REDMARK. Mambo vipi?
What's up, mambo kama God.
Kama kaa. Mzee Kinyamwezi sana tattoo.
Yeah, man, you know how we do.
Mwanzoni nilijua hizi ni tattoo.
Na hizi hapa hizi sleeves, arm sleeves tu hizi.
Oh yeah.
Eh, unanunua tu unavaa tu hii. So ukiwa na tattoo inakuwa inasumbua, unaweza utachora ngapi sasa?
Oh yeah.
Mwili utachafuka afu inakuwa sio.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia Lil Wayne, Wiz Khalifa wamechafuka wale.
Yeah, wale pale wanafanya ambazo ni sio temporary. Ni zile permanent. Sasa kwa maisha ya bongo hapa, si unajua na mziki na wenyewe unaweza kuwa unafanya na mishemishe zingine hapa kati ikawa noma, sometimes ukiona matatu kama yote nini nakosea, umeona? Kwa hiyo kama hivyo ndo tunafanya kama hivi, tunapiga arm sleeves kama hizi, inakuwa tunabadilisha badilisha ili hata ilete mvuto, sio unakuwa tu watu wanajua tattoo zake za rangi fulani ndo yule yule. Kwa hiyo inasaidia kwa kuonekana tofauti muonekano nini kama hivyo yani.
Okay. Kwenye ngoma yako mpya pia umekuja na hii design, lakini mara hii nimeona kama ni mkono mmoja zaidi umeonekana, hizi zimeonekana mkono mmoja.
Yes, alivaa mkono mmoja kwa sababu hatukutaka kufanya vitu viwe vyote tuvionyeshe kwenye video moja, kwa sababu tuna plan na video nyingi, kazi nyingi zinakuja na wasanii wakali ambao wako kwenye mainstream, unajua. Yes.
Kwanza ngoma yako inaitwaje kwa mtu ambaye hajui?
Ah, na Ringa Ringa ni ngoma ya crew wa Maso.
Oh yeah.
Yes, crew yangu ambao mimi ni member REDMARK FOREAL, niko na timu yangu, kuna Don Pinye na kuna Black Jizo. Yes.
Sawa. So kitu ambacho mimi nimependa kwenye ile ngoma, mmefanya trap ionekane ni kitu fulani hivi ambacho kitakuja kuwa kikubwa sana Bongo.
Of course, sasa hivi trap ukiangalia ina trend, au sio? Kuna watu kama kina Country, kina Moni wanafanya trap inakuja juu. Mwanzoni tulikuwa yes, Chin Biz, yes.
Mbizi.
Respect kwake, support kwake. Mwanzoni kwanza tulikuwa tunafanya trap music, lakini bongo walikuwa kama wanapenda sana ile hip hop ya zamani, ile old school ya 80s and 90s Marekani kule. Sasa tukaona tubadilishe kwa sababu flavor hata ya Marekani imesha shift, imekuwa kwenye trap na sasa hivi trap inakuja juu. Kwa hiyo ni kama mziki fulani wa kisasa wa kubang, wa swags nini, ina muonekano, si unajua, sio mziki ule wa ku deliver message na vitu kama hivyo, ni mziki fulani wa party, having fun, it's all about you na wewe mwenyewe unavyoji express.
Kucheza na maneno pia.
Yes.
Oh yeah. Nasikia kuna collab yako wewe na Country.
Da, mwanangu, hiyo news mwanangu yapo. Yaani hapo umeipata kwenye carpet kwa sababu yapo yani iko kwenye management, yani hatukutaka kuireveal, lakini kwa vile umeizungumzia, yes, hiyo collab ipo na track sasa hivi ishaisha. Tuna expect kufanya video outside the country nini, kwa sababu ni ngoma kubwa. Tuna yani tulivyoisikia studio tu tulifeel this itakuwa international hit song, yeah.
Tunamtaja kati ya watayarishaji wakubwa wa trap Bongo kwa upande wa muziki, S2kizzy ni kati ya wakali wanaofanya poa Bongo.
Yes, yeah, respect, big props kwako S2kizzy. Mimi mwenyewe na mpango wa kufanya naye kazi kwa sababu management yangu tutafanya kwanza na watu fulani ambao yani tusiende kasi. Unajua unatakiwa uende kama unapanda steps, unaelewa, sio ile vupu afu atasema jamaa kabahatisha, muona mbona akashuka. Kwa hiyo tunaenda step by step. The next project after Country tutafanya na S2kizzy.
Oh yeah.
Yes.
Sawa. So kwa Bongo shida kubwa ni nini hasa kwa muziki ambao ukija ni mpya kwenye game, support inakuwa sio kubwa sana?
Ah man, vitu vingi yani, lazima uwe una connection, lazima uwe na network, umeona, na lazima uwe una budget ya kufanya hiyo kitu, kwa sababu kama unafanya as a business lazima umake sure kwamba una invest hela yako na una team, una watu wa kukusaidia kukutana na watu tofauti ili kuweza kufanya kusogeza ule mziki na kupromote, kwa sababu hiyo ndio inakuwa underground wengi wana face, umeona, hela, low budget, una support, una management, unafanya wewe mwenyewe locally. Kwa hiyo ni ngumu sana yani. Hata mimi nimesha experience hiyo back in the days tulivyokuwa tunafanya mixtape, lakini sasa hivi tuna management nini, ndio unaona kama hivi no, na shine. So unajua, as you can see, man.
Kinyamwezi sana.
Yeah man, wa maso
Sawa. Muziki ni mpya, trap ni muziki ambao watu sio wengi sana kwenye game. Umekuja na aina hiyo ya muziki. Kuna mtu ambao unaona kama haitumii nafasi vizuri yani ya huo muziki ambao mmekuja kuintroduce kwa muziki wa Bongo.
wengi kama Moni Central Zone, Chin Busy, yani wanafanya lakini hawafanyi ile in international way level, kwa sababu mimi nakuja nikalishe yani, in terms of videos. Unajua video nyingi za hawa watu wa trap wanafanya in a low budget.
Natokea video ya trap, ukiangalia hata video za kina Migos, za kina 69, watu wote wanaofanya trap worldwide, yani wanafanya vitu ambavyo unakuta yani budget kubwa, yani kitu kiwe big, yani wanafanya lakini wanafanya fanya. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwakalisha, yani kwanza kwenye hiyo ngoma na Country, yani ukiona nimevunja verse moja yani kinyamwezi sana, yani si unajua napiga bilingual lyrics, Kiswahili na Kiingereza nachomekea.
Mpaka Oh yeah.
Kwa hiyo yani sio kwamba ile inakuja kibongo bongo tu kuflow kibongo. Yani mimi naangalia international markets. Yani competition yangu iko international level. Hapa Bongo naona ni kama tu warm up. Ndio maana nakuja niwaamshe ili waamke sasa, watoke usingizini.
Oh yeah.
Si unajua?
Yani Country anafanya kitu fulani hivi.
Yeah. Yeah, anafanya, hata ukiangalia ukisikia hiyo ngoma ukija kuja kusikia utaona mimi nilivyofanya mwanangu. Yani ni noma yani. Yani hata machizi wote wakisikia sema mwanangu umekalisha kabisa, yani sijui da mshikaji tutamuona wapi kwenye track. Nikasema nyewe wenyewe si ndio mlitaka nifanye naye kwa sababu mlikuwa mnaniamini mimi uwezo wangu mkubwa. Nilikuwa naambia huyu mtu nikifanya naye mimi nitamfunika. Kwa hiyo ni kama hivyo, yani sio labda sio ugomvi wala nini, sio labda kupeleka game to the next level.
Oh yeah.
Kama una uwezo mdogo nini, kuna watu tunakuja tunakuamsha ili uamke yani, au sio? Yes.
Sawa, mimi naisubiria sana hii collab ya Country Wizzy na REDMARK kwa sababu Country alitamba kipindi fulani kwamba kamkalisha Wiz, kamkalisha Khaligraph Jones kwenye collab ambayo walifanya.
Yes. Redmark for real. Yeah.
Sasa huyu anachosema sasa hivi Bongo anaona kama kuhoma hapo hivi. Alafu tuende mbele zaidi tukatangaze muziki wa Bongo katika level za kimataifa. La mwisho kabisa ambalo nataka useme na mashabiki ambao ndo kwanza wameanza kukusoma, ndo wanaanza kukufuatilia. The REDMARK.
Well, REDMARK 44444 real gang Wamaso RGMG. Video yetu inaonekana sasa hivi kwenye media station TVs Wamaso na Ringa Ringa, check it out. To follow kwenye all the social medias, follow us on Instagram Wamaso, follow us on Facebook page Wamaso, follow us on YouTube Wamaso, na my private account REDMARK 44444 real. Check it out. Kuna vitu vinakuja bangers. You know what I'm saying? Yeah.
So, hapa ni Dizzim Online, tunakupa kila story ambayo inahusu michezo pamoja na burudani. Tupo kiburudani zaidi na The REDMARK na leo tumeishia hapa.
444.